Mtazamaji, mahakama sasa imeamrisha kuendelea kuzuiwa kwa Eric Mutinda, mshukiwa wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia kwa siku 21 aliyeuawa kinyama, mwili wake ukipatikana kwenye tangi la maji chuoni. Hakimu mkuu wa mahakama ya Kibra, Zainab Abdul, ameamrisha kuwa Mutinda ambaye alikamatwa mnamo tarehe 4 mwezi huu azuiliwe hadi Aprili 28 ili kuruhusu kufanyika kwa vipimo vya chembechembe za DNA, vipimo vya akili na hata kukamilika kwa uchunguzi. Wakili Danstan Omari anayewakilisha familia ya marehemu Sylvia Kemunto wa umri wa miaka 19 amesema familia hiyo imeathirika pakubwa, huku akiitaka mahakama kutoa ilani maalum kuhusu visa vya mauaji ya wanawake, akilitaja suala hilo kuwa la kijinsia.
From that family. This is devastating for the siblings who are twins, young daughters, young sisters. How will they cope? This is an attack on the female gender, and the nation needs to wake up. If we allow this to continue, then the question about our daughters, our sisters, our aunties, our mothers, our grandmothers, who shall protect them when the government and the government institutions fails to protect?